Mtazamaji wa Tuty TV, karibu sana katika Tuty TV. Na leo hii basi nakuletea habari ambayo takriban siku tatu sasa imeweza kusambaa sana katika jiji la Dar es Salaam au katika Tanzania yetu, ni kuhusiana na wadudu aina ya panzi. Hawa panzi wanafanana sana na nzige. Wanafanana sana na nzige, na hata wenyeji wa eneo hilo basi waliweza kuwaona, waliweza kusema ni nzige. Wadudu hawa wamevamia eneo la Buguruni Kisiwani, lakini maafisa wa kilimo wameweza kufika maeneo hayo na kuweza kukanusha kusema kwamba hao sio nzige, ni wadudu jamii ya panzi. Lakini kwa sasa mtu msikilize mwenyekiti wa eneo hilo akiongelea juu ya uvamizi wa wadudu hao.
Jana majira asubuhi saa 5 tulipata taarifa kwenye eneo letu la mtaa Buguruni Kisiwani tumevamiwa na wadudu design ya nzige. Lakini kama mwenyekiti nilifika eneo la tukio na tukawa tuliwaangalia, lakini kwa kiukweli sina uzoefu sana na sina experience sana. Tulichofanya, tuliviambia vyombo husika hususan Wizara ya Kilimo kupitia idara yake inahusiana na masuala ya mifugo. Tunashukuru Mungu leo tarehe 30 walifika hapa asubuhi mapema tu, wakaja wakaangalia, lakini wao wakasema hawa sio nzige, ni wadudu design ya nzige. Lakini kwa kweli walitusaidia na wakatoa hofu wananchi, wakawaambia sio nzige, lakini kama kweli wangekuwa nzige kwa kipande hiki cha eka 5 au eka 4 kingekuwa chote kimeshaliwa na hawa wadudu. Lakini kiukweli kama mimi mwenyekiti wa mtaa naomba niwatoe hofu wananchi. Mimi kama mwenyekiti tushaanza kufanya masuala ya fumigation, tumeita wataalamu wetu na sasa hivi washaingia, basi wanaanza jambo la umwagiliaji katika maeneo yote ili wasiingie upande wa pili, kwa sababu eneo ukanda huu wa mtaa wetu watu wengi wanajihusisha na masuala ya kilimo. Kwa hiyo tumewatoa hofu, kazi bado inaendelea, na sasa hivi kama mnavyoona vijana wapo kwenye situation ya kumwagia, tuwatoe wananchi hofu. Kwa hiyo kiukweli tupo pamoja na wananchi, wawe wavumilivu, kazi inaendelea.
Kama ulivyoweza kumsikia, huyo ni mwenyekiti wa Buguruni Kisiwani na ameweza kutoa maelezo ya kutosha kabisa na kuweza kuthibitishia kwamba hao sio nzige, ni panzi, ni wadudu jamii ya panzi, na ukweli ni wakubwa sana. Sasa kwa sasa hivi basi kinachoendelea katika maeneo hayo ni kuweza kufanya fumigation, kuweza kuwaua wadudu hao na wasiweze kuvamia katika eneo jingine. Yote kwa yote, mtazamaji wa Tuty TV, kama bado haujasubscribe katika channel hii, chini ya video hiyo hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza hapo. Utakapokuwa umebonyeza itakuja alama ya kengele. Pia alama hiyo basi ibonyeze ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tunakurushia. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kufuatilia Tuty TV, na kwa habari hii basi tutaendelea kuifuatilia kwa undani zaidi kuweza kujua kwamba nini ambacho serikali itachukua dhidi ya uvamizi wa wadudu hawa. Asante kwa sasa, endelea kuangalia Tuty TV kwa habari mbalimbali ambazo unazipata hapo.